Unajua mwanangu, kilicho kuponza wewe kugombelezea ugomvi. Hata kama amefanya mtu mwingine, unaonekana wewe
Unamaanisha nini mama?
adui yupo tayari muda wowote. Vita vya panzi, furaha kwa kunguru. Mnapogombana wawili, adui anaingilia kati.
Msio mnawatamkia watu maneno kama haya. Huwezi jua kesho yake yule. Unaweza katamka neno baya hapa na kesho akawa amekufa. Unaonekana wewe umefanya vitu hivyo. Lakini mwanangu, ninachokusihi, nenda nyumbani. Mimi nitakuja huku na mama.
Sawa mama, mimi nimewaelewa. Fanya hivyo baba, mimi naambiwa mchawi mwanao. Mimi nachuma dhambi sio zangu baba, mama. Baba, fanya hivyo.
Wewe nenda. Sisi tutakuja huku na mama.
Usipuzie baba.
Hamna shida baba. Unaona? Wema unazaa ajali. Ndio ujirani huu.
Jirani mbaya sana.
Umeona? Haya. Maana mtu ukisema oh jirani ni kweli.
Omari, Omari. Kutafuna Omari. Wewe hapo kwenye mara yetu. Usisikie mkuu uvunjika guu. Kwenye msitu wa Maimuna.
Ndio narudi tena hivi.
Ndiyo mke wangu.
Haya, huko wazazi wanasemaje?
Ndio nimerudi mke wangu, hata salamu hamna.
Salamu ya nini? Nataka kujua wazazi wanasemaje walipotoka. Salamu ya nini? Tuko shuleni hapa.
Nimeenda kwa wazazi. Wazazi nimewakuta. Lakini kitu ambacho wameniambia, wanakuja nyumbani hapa kuyamaliza.
Mimi nilitegemea wazazi utakuja nao mguu wako na wao mpaka hapa tumalize tatizo. Lini wanakuja wazazi?
Kama unavyojua mke wangu, wazazi ndo walionizaa mimi, wanajua wenyewe watafanyeje. Maana ukiangalia sasa hivi ile swala limekuwa swala gumu. Mimi hata mtaani nikipita sasa hivi sura yangu naifunika.
Yaani yote haya mume wangu umeyataka kwa umalaya wako. Hivi mume wangu mbona unakuwa hivyo wewe? Kijiji kizima sasa hivi hapa mtaani. Yaani nikipita tu mke wa Yasini yule pale. Naona aibu kwa ajili yako unaponidhalilisha.
Sasa hapo swala la umalaya limeingilianaje sasa? Mimi nakuelekeza vitu vya muhimu kwamba nimeenda kwa wazazi waje waliangalia ile swala limekaaje. Sasa unaanza tena kuingiza, umeanza tena habari.
Wewe uone aibu unapotembea huko mtaani kila mtu anakunyeshia kidole wewe. Acha mambo ya kijinga umalaya huo. Wewe vipi?
Tunaongelea swala la muhimu hapa, wazazi waje wamalize ile swala. Tena wewe unaanza kuingilia habari za umalaya. Sasa hapo umalaya umeingilia nyingi.
Nadhani ulisikia siku ile Kigobora aliposema pale. Ulisikia aliposema. Na huo unyolonyolo wako watakufanya kitu kibaya wenzio.
Nasemaje wewe?
Watakupiga mpaka wakukalie. Yaani wewe utapigwa huku umekaa chini. Wewe ulivolegea wewe baba, ulivolegea hivyo. Jiangalie.
Kudolo, mimi sipendi ya maneno yako. Unajua tutakuja nikuzingue.
Umalaya tukuoga ah.
Wewe. Mimi sipendi ujue hayo. Watu tunaongelea vitu vya muhimu, tunaongelea wewe unaingiza swala la umalaya. Umalaya umefanyeje sasa hapa? Tunaongelea hapa bali aje hapa wazazi tufanye vitu hapa. Eh?
Mimi sura yangu nadhani mimi naiweka wapi mpaka sasa hivi inaonekana mimi mchawi. Hebu niandalie chakula bwana.
Mitaa hapa. Mimi ndo bwana Nasibu, mimi ndo kapenseli, si unajua? Yaani mitaa yote hapa hamna bwege yote anakusumbua. Mimi ndo kontawa hapa. Si unajua? Dakika mwisho hivyo mwanangu, yani huku mwanangu yani hivi yani shegele hii sasa. Oa tumefika mwanangu hapa kwa blaza yangu.
Hapa.
Hapa nimefika. Yeah. Wa blaza Saidi?
Karibu.
Asante. Ah, shemlake vipi?
Safi, karibu.
Safi mambo. Vipi?
Dada habari.
Safi, habari. Karibuni.
Asante mwana. Sasa hivi blaza unamtakata shemeji mwanangu blaza Sida sasa anakutunza nini?
Mmeanza hivyo kukaga.
Vipi kwanza blaza Sida yupo?
Yupo.
Bwana nitie mara moja kwanza hapa. Si unajua?
Mume wangu. Mume wangu. Kuna wageni.
Ah! Brother Saidi. Vipi bro?
Unaambia wewe umekitufe.
Ah! Niambie brother.
Poa shwari.
Siku nyingi.
Poa mdogo wangu vipi?
I say bro, this alosi amini kama ni
Baba mpaka hapo umepajuaje? Eh?
Aitwa jamaa huyo.
Baba umempata wapi?
Bwana mdogo wako kashuka pale si unajua? Wana wakaanza kumtolea macho ile. Si unajua mimi kamkamata mkono kwani vipi kamkubwa? Ananiuliza baba naelekea kwa Saidi. Ah, sasa kwa Saidi si familia, nikaamua kumchukua mimi nimemleta kama hivyo. Sasa nikachukua familia nimeleta kama unavyo.
Bwana. Bwana, huyu mimi mdogo wangu anaitwa Omari. Nini nikwambia na mdogo mmoja anaitwa Omari mtukutu mtukutu. Ndio huyu hapa. Bwana, huyu shemeji yako.
Shemeji yangu mimi?
Huyu shemeji yako.
Blaza, shemeji yangu mimi?
Wewe nimeoa.
Shemeji nashukuru kufahamu.
Asante shemeji.
Nashukuru.
Bwana ndo kama hivyo mdogo wangu.
Ndio blaza. Nimefika ndo nyumbani hapa.
Karibu.
Hapa mdogo wangu hapo umefika.
Nashukuru shemeji, nashukuru sana.
Eh bwana.
Haya shemeji yangu.
Nashukuru.
Poa, bwana mdogo wangu bwana, mimi nakushukuru sana.
Yeah, pamoja sana kama Texas au sio?
Tuko pamoja bwana.
Nashukuru ndugu
Haya mama.
Wa familia.
yangu. Nashukuru sana.
Wa hivyo.
Haya, endelea uache urudi.
Ah, acha hizo sehemu bwana.
Ingia ndani. Sasa karibu.
Sawa basi, hamna shida.
Karibu sana. Unajua kuna watu.
Ndio.
Nikwambia kuna kidole hicho mke wangu jamani.
Mume wangu na wewe jamani, hiki kidole kina nini? Mbona unataka kunichosha? Unapenda raha mzee wewe.
Jamani cheupe wangu.
Bwana mimi sitaki heka heka zako bwana. Nishakuangalia mnataka kitu hapa.
Mke wangu nasikia? Asi, shamba ufuta umekubali, ajabu hakuna. Hajawahi kutokea.
Hilo kweli mume wangu, tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Unaona? Mwaka wetu.
Mwaka wetu. Mungu atupe nini?
Sasa na kuongeza cheo.
Cheo gani mume wangu ataka kuniongeza?
Na kuolea mke wa pili ili uitwe bi mkubwa. Maanake sasa wewe bi mkubwa alafu unakuwa na bi mdogo. Maanake mkubwa unatisha.
Naona unanitafuta we mzee. Jaribu kuniolea huyo mke nikuloge busha wangeke nalo maisha yako yote. Maana nyinyi wanaume mkishapata mali kidogo tu mnatafuta wake wawili. Sasa tafuta huyo mke wako mwingine, mimi nikuloge busha.
Utaniwi.
Sio utani, wewe unamaanisha. Sasa hangaika nikuloge busha wangaike nalo. Nafikiri kuongezea mke wa pili kuzuri.
Baba Yasini na Mama Yasini, naona uchawi umewajia mpaka unafurumia Eh?
sana.
Hiyo mimi hainihusu. Nachotaka mwanangu apone tena sasa hivi hapa bila kuchelewesha, vinginevyo panachimbika.
Mume wangu, unawaelewa hawa?
Kwanza mmekuja bila adabu, pia mmekuja bila hata salamu nyumbani kwa mtu kweli.
Salamu gani? Kilichotuleta hapa sisi ni wewe na uchawi wako pamoja na mtoto wako. Nyinyi mmemloga Saidi. Nyinyi mnafurahia tu hapa. Nimewakuta hapa nyinyi. Wewe unazungumza kumloga mume wako ashuke busha.
Wewe shika adabu yako, tubu dhambi zako.
Tubu dhambi zako wewe kwanza. Wachawi wakubwa.
Sisi tunaelewana hapa.
Baba Yasini, unanielewa?
Sasa mmekuja kwa wema au mmekuja kwa shari?
Popote vile tuko tayari.
Ninachotaka mwanangu Saidi apone. Tunaelewana baba Saidi, mama Saidi?
Sasa mimi
Tunaelewana?
hivi tunaelewana. Namponesha Saidi amponesha.
Hapa mmekuja kwa shari, mmekuja kwa wema.
Nasema mnaponesha Saidi amponesha.
Vyovyote vile.
Kwa hiyo umeona hapa wote tumevaa sketi, si ndio maana yake?
Ah, na sio namponesha Saidi.
Tulia hapa, ngoja hapa.
Wewe.
Ondokeni jamani, tafadhali ondokeni, mumangu
Ondoka nini? Unakuja ondoka nini?
Nakwambia patachimbika hapa.
namjua jamani, ondokeni jamani.
Nakuja kukuzaba sisi hapa.
Patachimbika hapa. Mwambie mmeo.
Jamani, jamani, nendeni jamani.
Mwambie mmeo.
Twende, ila taarifa tumeshampa mume wako tuweze.
Taarifa tumeshawapeni.
Sawa, nendeni, nendeni.
Patachimbika hapa.
Sawa.
Nimesema fungua mlango.
Wapo zao, wapo.
Mume wangu, mume wangu, rudisha jembe, mume wangu, rudisha jembe. Mume wangu, punguza hasira, ujue mume wangu wewe. Ili hatujalimaliza la kusingiziwa uchawi, bado nataka kuwamaliza watu wamwage damu kweli. Mume wangu, mbona uko hivyo wewe?
Umesikia? Ukicheka na mbwa mwisho utaingia naye msikitini.
Sawa mume wangu, lakini usizalishe matatizo juu ya matatizo mume wangu, hebu punguza hasira.
Washenzi wakubwa.
Mume wangu jamani. Hapana kwa kweli.
Sasa mimi uchawi na mimi na uchawi wapi na wapi?
Sawa, wao hawajui hilo, wamechanganyikiwa kuumwa kwa mtoto wao mume wangu. Sasa nao nataka kufanya ukosee kama wanavyokosea wao na majembe tena jamani.
Sasa mtoto ndio tumemloga sisi, tumemloga sisi.
Hatujamloga na wala uchawi hatuna kwenye familia yetu. Hatuna mume wangu. Mume wangu wewe jamani.
Kalipe maji hapo.
Unajua tendo mimi la kukuita wewe uje huku kijiji hiki nilichofikia mimi, maanangu ni moja. Mbali na yote, kwanza kabisa nataka nione mabadiliko yako. Achana na upanyalodi ulikopo unaofanya Dar es Salaam. Wenzako wamekufa kama kuku. Ulichokifanya Kilosa unakuja kukifanya tena hapa. Mimi kwa kweli sitakopo na mjadala na wewe. Wanake na wewe, wewe na wanawake. Uchagui mke wa mtu, mwanafunzi, wewe kiingilacho mnyavu nyama. Nasema umefika hapa na kuomba utulie. Sitaki kuumiza kichwa wazee. Sasa hivi wanaambiwa mchuma janga ula na wakwao. Dunia imebadilika. Si unanielewa?
Ni sawa kaka, ila kaka mimi labda tu nikuahidi kitu kimoja.
Ndio.
Mimi kaka mpaka kufika hapa ina maana tabia zile zote nilizokuwa nazifanya Kilosa tayari nimesha achana nazo.
Safi kabisa.
Kwamba kufika hapa blaza, mimi niamini nimebadilika mdogo wako. Mimi sio Omari yule ambaye unamfahamu. Kwa sasa hivi ni Omari mpya.
Sawa.
Masuala ya wanawake, masuala ya nini yote ya mimi
Kusha kabisa.
shayaacha.
Kwani Omari, wewe wanawake waga unawapendea nini? Kwa maana kwamba kwa nini usitafute mwanamke wako mmoja ukaishi naye? Kwa hiyo hapa niseme kutengeneza familia, maisha, jitengeneze, jipange. Mimi nimefika hapa, sawa?
Ndio.
2010
Ndio.
nimefika hapa na nikapokelewa, na eneo langu lilikuwa mpaka mitaa ile kule kwenye ule mti mkubwa.
Ndio.
Nikakata nikasema nijenge.
Naam kaka.
Hivi tulishia wapi? Tulishia kwenye mboga ipi ni nzuri ambayo tukitengeneza na kuwa nzuri zaidi? Ni ipi?
Ulisema kaka tukichukua mabilinganya tukichanganya na nyanya chungu na kidogo na bamia, mboga inakuwa tamu zaidi.
Ndio. Hivyo wewe una akili wewe? Hivyo Mali, hapa sasa hivi nimetoka kuzungumza nini na wewe? Na unanionyesha dhahiri kabisa kwamba wewe kichwani wewe ni bumunda, si ndio? Kwa hiyo mimi nazungumza na kupanga kama mdogo wangu, alafu wewe unaanza kurudia yale yale. Kwani wewe una shida gani wewe? Au babangu mimi mkabambikiziwa wewe, mbona akili yako na sisi tofauti wewe? Sasa nisikilize mdogo wangu. Chochote kinachokupata, ila nikwambie mimi sipo, sihusiki. Vamia vamia, mimi sihusiki, siko na wewe. Toka. Na nisikilize. Kwa tabia yako hiyo ya kipuuzi, hapa nyumbani kwangu nitakupatafutia sehemu nyingine ya kukaa. Kwa yule Nasibu mpuuzi yule mwenzio yule mvuta bangi, na utakuja kunibakia mke wangu. Toka hapa. Chizi wewe.
Nakuuliza maswali. Hivi kila ninavyokuuliza unasema wewe hujui. Kila ninavyokuuliza kuhusu mwenzio unasema wewe hujui. Ikiwa wewe ndio chanzo cha matatizo yote haya na haya mambo yenu ya wivu wivu haya. Sasa Baba Saidi amesema akikutana naye Yasini popote pale, ama zake ama zake. Sasa akija mfungie ndani.
Sasa baba, nitamfungiaje ndani mimi mtu mzima kama yule babangu?
Mwanangu kashakuwa mtu mzima, ushamuona mzee. Kama umechoka kuishi na mwanangu ondoka. Wanaume wako wengi duniani.
Hapana mama, sijamaanisha hivyo kama unavyodhani.
Yasini, kama mimi mama yako, mke halali wa baba yako, endelea kuishi na huyo mwanamke.
Wewe mke wangu, hatukujia hilo. Hapa sisi tumekuja kushughulisha.
Kazidi.
Sasa zidi nini?
Kuna nini hapa kinachoendelea wazazi wangu? Mbona sielewi? Mke wangu.
Amna baba. Yaani hapa ni kati ya mkeo na mama yako, hapa amepishana Viswahili tu kidogo. Kwa hiyo hamna tatizo.
Sini mume wangu, naomba ukimaliza maongezi na wazazi wako, nataka talaka yangu. Nataka talaka yangu ukimaliza maongezi na wazazi wako.
Muache aondoke, muache. Wanawake wako wengi, utaoa mwingine, mwache aende.
Mke wangu, mama Yasini. Sasa sisi tumekuja kushughulisha, tumekuja kukusanisha.
Anashindwa kumzuia mume wake kwa ajili ya ulinzi wa mume wake.
Mama, kwani kuna nini?
Yasini, wewe kaa ongea tu na mwenzio. Hamna shida.
Hey, vipi?
Safi wapi?
Nimetoka huko kupiga umbea.
Ndio unarudi nyumbani.
Narudi nyumbani sasa hivi.
Hapa ninapokuambia mpaka muda huu ndoa yangu iko mashakani.
Sababu kafanyaje tena?
Mamangu mkwe ananigombanisha mimi na mume wangu.
Sasa mama wako mkwe ana akili gani? Baada ya kumsaidia mwanae ndo kwanza anawagombanisha.
Yaani ninapokuambia ndoa imenifika hapa. Nishavumilia, nimechoka, muda wote naenda kwetu.
Usiondoke shoga yangu. Usiondoke, ndoa ni kuvumilia.
Nimeshavumilia sana, naenda kwetu. Nina ubaya gani?
Vumilia.
Nitapata riziki yangu, labda ilikuwa sio riziki yangu.
Vumilia ndugu yangu. Ukiona mama yako kavumilia kwenye ndoa kavumilia kweli.
Aya, ila mambo yamekuwa magumu bwana.
Haya.
Nimekuona. Inaelekea unashindwa kufanya majukumu yako, si ndio? Nilikuja nyumbani kwako na nikamkuta mke wako.
Mbona sikuelewi tena?
Na nikamwambia kabisa, mwambie Yasini akija amuopoe Saidi. Lakini naona majukumu ya uchawi uliyafanya vizuri sana kumloga mwenzio. Lakini majukumu yako sasa hivi kumuopoa mwenzio unashindwa kuyafanya, si ndio?
Kaka, mimi Saidi sijamloga. Mimi wananisingizia tu. Sisi kwetu hatujui hata huo uchawi unaosemea wewe.
Kijiji kizima kunisingizia wewe. Kwa kauli yako mwenyewe ulisema kwamba utamuonyesha Saidi. Umemuonyesha hujamuonyesha?
Mimi mdomo wangu ndio uliniponza kaka. Zee ni hasira.
Ah, mdomo sasa, mdomo ndio utafunza tena kichwa. Unamwenda umemloga Saidi. Mimi sijamloga. Mimi nakumaliza leo. Utamuopoa muopoe. Utamuopoa muopoe. Subiri bro. Dogo nimekwambiaje bro? Na chini bro. Utakuja kuwa mtu. Hata nimalize subiri kwanza. Dogo na chini. Tulia kwanza. Nimekwambiaje? Wewe dogo mzigo wangu wewe.
Acha ugomvi wako wewe, Kigobora. Kila siku nashinda nakwambia utafungwa jela bure, yani uwazee jela. Nashinda nakwambia hata ugomvi wako utakamata bure ufungwe.
Bahati yako. Afu leo unaniambia nini wewe dogo? Nilishakwambia sipendi unifuatie katika anga zangu. Bado unataka kunifuatia hapa. Wewe yangu unapenda kunifuatia sana wewe.
Mke wangu, Kigobora anakuja na panga.
Wewe Yasini, shida nini Yasini? Yasini shida Kigobora. Nifungulie mlango. Wewe Yasini. Yasini. Yasini kuna nini? Fungulia Yasini. Yasini, fungulia mlango. Ah, huyu mwanaume ataniua. Yasini shida nini kwani Yasini jamani? Huyo Kigobora yuko wapi? Kila kukicha mwanaume majanga, kila kukicha majanga. Mazao mimi nina adhabu ya dunia mimi jamani. Mwili wenyewe mdogo dogo mke wako unanitia pressure kila kukicha, sina raha jamani. Ah, hapana huu mtihani mimi nina mtihani jamani, nina mtihani mimi jamani.
Mke wangu, huwezi amini yani. Kigobora kanikuta huko kanishikia panga kataka kunikata.
Wewe panga unaliogopa? Umeshinda kupambana na Kigobora wewe? Anakushinda nini Kigobora yule? Mwanaume kalegea vibaya sijawahi kuona. Mwangalie minywele yake kwanza. Mtoto wa kiume umelegea. Kunitia pressure tu utakuja kuniua wewe mwanaume. Umelegea legea mtoto wa kiume gangamala. Mimi mbona mke wako nimegangamala? Kijiji kizima hapa wananiogopa. Wewe nini bwana?
Sio hivyo mke wangu. Yaani huwezi amini kanikosa na panga bila kutokea watu.
Wenzangu wameolewa, mimi sijaolewa kabisa na huyu mwanaume jamani. Sisi nimempata wapi? Mwangalie minywele yake kwanza. Kwenda saluni mtihani. Mwanaume mimi nimemchoka mwanaume mimi.
Hodi.
Karibu Hasani. Hujambo mwanangu?
Jambo.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, mzima wewe?
Mzima.
Karibu mwanangu.
Asante. Mama ameniagiza nije nikwambie kesho kuna ngoma kuchagua mchele saa 10.
Ah, saa 10 kesho. Haya mwanangu, asante.
Kwa mamako akasema kwamba kesho kuchambua mchele saa 10.
Ndiyo.
Mke wangu, Hasani kakua.
Angalia kwanza na minywele yake. Hasani kakua. Kazi ya uoga tu, dume joga hili. Umenitoka wewe mwanaume wewe. Unijui tu. Yaani umenifika hapa kwenye koo. Nipishege mimi huko. Hasani kakua. Nakuhusu.
Umekosea mashariki, umekosea mashariki. Umekosea mashariki, umekosea mashariki. Kwa nini umegeuka? Kwa nini umegeuka?